Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kweli ya neno la Mungu leo na umshukuru Mungu kwa sababu itakuwa ni afya na uzima kwenye mifupa yako. Hautakuwa na hofu tena. Ikiwa unamwabudu Mungu aliye hai, ikiwa unamwabudu Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa akitembea kwa miji na vijiji, Yesu Kristo leo anakupa habari njema leo ya kwamba habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Nolora ni yeye yule. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema sina hofu wala mashaka tena. Sema kuanzia leo sina hofu wala mashaka tena, kwa sababu ninaye Yesu. Sema kwa sababu ninaye Yesu asiyebadilika, asiyebadilika. Yesu Nolora, Yesu ni yeye yule. Ninasema Yesu ni yeye yule aliyemponya Lazaro akamtoa kaburini, hajabadilika. Yesu aliyetembea juu ya bahari hajabadilika. Yesu aliyewatakasa wenye ukoma hajabadilika. Yesu aliyemponya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu hajabadilika. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Usisikilize watu wasema ni kwanza ni mtu mzima sana. Kuwa mtu mzima haimaanishi ndio unasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana pia mtu akiwa mzima sana anatakiwa afanye nini? Astaafu, apumzike. Kadri unavyoenda unavyokuwa, kila kitu kinaanza kudecline. Tunaenda juu namna hii, afya na akili na ufahamu na kila kitu. Ukishakuwa mtu mzima sana, kila kitu kinaanza kufanya nini? Kinaanza kushuka. Ile grafu kwa wale waliosoma hesabu, ile grafu huwa inapanda na kufanya nini? Sasa umekuwa ukikua umepanda, baadaye grafu inaanza kufanya nini? Kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiliza mzee mmoja, ni mwanasiasa, mpaka nikashangaa huyu mzee siache kuongea. Yaani anaongea anajichanganya hata hakieleweki kinachoongea, lakini nikajua grafu imeanza kufanya nini? Kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamponda Rais Magufuli aliyefariki. Anamponda akasema,
yaani huyu jamaa
alianza kujifanya kwa Mungu kabisa. Nikamsikia siku moja akasema, mimi sijaribiwi.
Hayo ni maneno ni Mungu pekee yake
anaweza kuyasema kwa andiko lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Halafu akaenda eti akasema virusi vimekwisha. Alafu anacheka kwa dharau. Akasema virusi vimekwisha. Yaani alikuwa ameshajiona kama ni Mungu. Sasa kama angesema kama Elia alivyosema, mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno
la.
Sasa Elia alikuwa ni Mungu? Elia alikuwa na kiburi? Hamna. Anapona huyo, anapona rais aliyepo. Sasa aeleweke anachokiongea. Sasa huyo rais hata mimi simjui kwanza, sio ametoka wapi?
Yaani sijui ni mwanasiasa tu,
sijui mimi na miaka 50 kwenye siasa hata simjui.
Sisi sijui hata alitoka.
Sisi tunajua watu waliokuwa TANU Youth League, sijui na nani. Sasa nani viongozi wa sasa hivi wa waziri wote, nani alikuwa TANU Youth League?
Wamesha hapo tena, muda wao wa
TANU Youth League umeshafanya nini?
Umeshapita.
Sasa halafu anajadiliana na vijana, anawaponda vijana akisema wazee ndio waongoze, na anajadiliana na vijana. Nikasema kweli huyu ameshaanza kufanya nini? Grafu ishaanza kushuka. Kwa sababu yani anaongea anajikanyaga kanyaga mwenyewe, hakieleweki anachoongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema ninawapenda vijana kwa sababu wana nguvu. Sisi tuko na nguvu za kuenena kweli bila kuangalia uso wa mtu, za kuenena kweli bila kujipendekeza kwa mtu. Haleluya!
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Changanyikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sayansi
Ina kitu inasema you have to prove. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna cha proof. Kila kitu kinawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kutembea juu ya bahari, lakini Petro akimwona Yesu na akasema, ikiwa ndio wewe, niambie nije juu ya maji. Akaambiwa njoo. Hakuangalia ile sayansi, hakuangalia ujuzi aliokuwa nao katika uvuvi, akateremsha mguu kwenye maji, akaanza kutembea juu ya maji. Ninasema mchana wa leo tutatembea juu ya maji, hata kama korona itainuka namna gani, kama mafuriko ya maji. Biblia inasema Roho wa Bwana atavinyanyua viwango. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanahangaika. Wewe ukiwa umevaa barakoa sasa unaweza ukamshangilia Mungu namna hiyo. Utafanya hata huwezi kushangilia. Unakuwa kama beberu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamsifu Bwana, tutamwabudu Bwana kwa vinywa vyetu, na huyu adui mdogo anaitwa korona yuko chini ya miguu yetu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Huyu adui hatuwezi. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu, sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa mamlaka.
Kunja ngumi hata kama wewe ni mwanamke.
Tulisha kidogo msuli, sema
Nimepewa mamlaka.
nimepewa mamlaka ya kukanyaga. Sema kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka na nge ni nani? Nyoka na nge ndio huyo kisukari, ndio huyo korona, ndio huyo kansa, ndio huyo ukimwi, ndio hao mapepo, ndio hao majini. Tumepewa mamlaka ya kuwakanyaga kanyaga, na tunawakanyaga kwa nguvu za Yesu asiyebadilika. Huyo ambaye anaitwa Yesu korona habadiliki. Haleluya, haleluya, haleluya!
Unapotembea namna hiyo unatembea ukiringa na sio kiburi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwa maringo kwa sababu tunaye Yesu, na Biblia inasema mtu akijisifu ajisifu kwa sababu amemfahamu Bwana. Sisi tunajisifu kwa sababu tumemjua Yesu asiyebadilika, asiyebadilika. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya! Sema Yesu bora. Piga kelele, sema Yesu bora. Haleluya! Yesu ni yeye yule. Mwambie shetani asikie kabisa. Mwambie wewe pepo, Yesu ni yeye yule.
Mwambie shetani asikie.
Mwambie ewe shetani, Yesu bora. Yesu ni yeye yule, huwezi kunitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Korona asitutishe, achukue time zake na aondoke. Inawezekana, inawezekana.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatembea katika miji na nini? Shida watu wanadhani Yesu ameondoka kabisa na hayupo. Hakusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Alisema popote watakapokusanyika Pale uliposimama. Weka mikono yako juu. Nakupenda Yesu,